Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 TV. Hii ni B5 Sport, tunawaletea masuala ya michezo hususan kwenye vilabu vyetu vya Tanzania bwana. Nini kinachoendelea? Bwana, story ambayo imeshika sasa hivi ni juu ya striker wa klabu ya Yanga. Huyu ni kinda na nyota, huyu anaitwa Clement Mzize, Walid Mzize jina jingine. Sasa unaambiwa kwenye ukurasa wake baada ya mshambuliaji huyo wa klabu ya Yanga baada ya kuhusishwa na Wydad kutoka nchini Morocco, mashabiki wa timu hiyo wamemvaa katika ukurasa wake wa Instagram na wakimkaribisha kwenye timu yao. Hii imetokea ni baada ya Mzize kushinda goli mechi dhidi ya Kagera Sugar, ile goli lako aliloshinda. Kwa hiyo kwenye ukurasa wa Mzize wa Instagram mashabiki wa Wydad walijaa kwa wingi, wote wakiwa wanamtaka, wanamkaribisha katika klabu yao na wakimwambia kwamba ile ndio ndoto yake na inabidi itampeleka mbali kama wanamtamanisha hivi akaribie katika klabu ya Wydad. Sasa baada ya Mzize kufunga bao la pili ambalo ni kali katika mechi ya ligi, Yanga ikashinda magoli 2-0 dhidi ya Kagera. Akaweka chapisho akiandika maneno, kesho ni fumbo, usimdharau mtu kwa uwezo ulionao na udhaifu alionao. Sasa baada ya hiyo, mashabiki wanaozaniwa wa klabu ya Wydad wamechangia kwa kutuma ujumbe chini ya chapisho hilo. Mashabiki hao wamekuwa wakimpongeza Mzize huku wengine wakimkaribisha Wydad inayotajwa kumuinda mshambuliaji huyo. Kocha Rulani Mokwena anaonekana halali kwa ajili ya huyo Clement Mzize. Sasa mashabiki hao wamekuwa wakimpongeza Mzize huku wengine wakimkaribisha katika kikosi chao cha Wydad kwamba ajisikie amani, aje huku atampokea kwa nguvu zote na kwa moyo wote. Na ikumbukwe wakati mashabiki hao wakituma ujumbe huo, meneja wa habari wa Yanga Ally Kamwe naye akawa mmoja wa waliotuma ujumbe akiandika mshambuliaji huyo hauzwi, kwamba amewapa katazo mashabiki wa Wydad kwamba Walid au Clement Mzize hauzwi. Sasa kauli hiyo ya Kamwe haikuwazuia mashabiki hao kuendelea kumkaribisha Mzize kwenye klabu yao hiyo ya Wydad. Sasa kinachoendelea sasa, inaonekana wapenzi wa mpira ambao wanatokea nchini Morocco wanafuatilia sana klabu za Tanzania na hususan hao wachezaji wanaohusishwa nao. Sasa hili ni jambo zuri sana. Kwa hiyo tunachoona sisi ni baada ya muda huyu Clement Mzize thamani yake itapanda zaidi. Kwa hiyo Mungu amsaidie tu kwenye performance yake ya msimu huu, perform vizuri, akiperform vizuri pamoja na wachezaji kama kina Aziz Ki, Pacome, inaonyesha Yanga mbeleni watakuja kupiga hela zaidi. Kwa hiyo Yanga wamesimamia msimamo wao kwamba wanataka zaidi ya dola milioni 1 ili waweze kumwachia mchezaji huyo Clement Mzize. Sasa kinachotakiwa kwa Mzize yeye ni kupambana, kupambana na kuonyesha uwezo ili hao Waarabu waje kumchukua. Kwa hiyo apande ngazi aende kwengine tena. Sasa wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa mpira wa Tanzania, unaona ni nini kinachoendelea kwenye mpira wa Tanzania, kwamba ni ukuaji sana wa mpira wa Tanzania, kinda kama huyu kuhitajika na Waarabu inaonekana wanaifuatilia timu yetu kwa sana, yani timu zetu kwa sana, ligi yetu inafuatiliwa kwa sana, kwa sababu kuna wachezaji ambao wenyewe wanawahitaji kwa ajili ya matumizi na vilabu vyao na wanaona wanawafaa. Kwa sasa inaonyesha ligi ya Tanzania inaanza kuibua wachezaji bora. At least mzawa kama huyu mmoja akionekana kama hivyo naye anahitajika na Waarabu, itatengeneza nafasi kwa wazawa wengine mbalimbali ambao huenda wakafuatiliwa nao na Waarabu kwa ajili ya kujiunga na vilabu vyao vya huko Uarabuni ambavyo vinaaminika kwamba vina pesa nyingi kuelekea misimu inayokuja huko. Sasa kwa mchezaji kama Mzize, wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa Bongo5 una nini labda cha kuchangia? Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5.